Huwezi kuwa bora pale unapokuwa hauna umuhimu mbele ya watu. Unaweza ukawa mfanyakazi mzuri sana, lakini mbele ya watu wanaokuchukia huwa wao wanakutengenezea skendo kuonekana mtu ambaye sio mfanyakazi bora wala sio mtu mzuri. Lakini unaweza ukawa muhimu sana pale unapopoteza sura yako mbele ya uso wa maadui zako, na unakuwa mtu makini sana na kuongelewa sana, rest in peace ni nyingi, wakati tayari umeshapoteza maisha, umeshapoteza kila kitu ambacho ulikipanga ukifanya. Basi wakati huo maadui ndio watakuwa watu wema kwa vilio vingi, kwa sadaka nyingi na kwa maombolezo mengi, na tena wengine wakijitolea vyakula kwa ajili yako, wakatoa fedha aina yote ambayo ulikuwa unaitafuta wewe kwa zaidi ya miaka kadhaa, lakini wao kwa wakati huo wataitoa kwa sababu tayari ushapoteza maisha yao. Hakuna mwema mbele ya mwenye haki. Maisha ni kitu ambacho kimejificha sana. Unaweza ukapambania jambo ambalo unahisi liko mbele, kumbe liko nyuma yako. Unaweza ukasubiri jambo ambalo unahisi liko nyuma linakuja, kumbe lilishatangulia muda sana. So maisha ni safari ndefu sana ndugu yangu. Maisha yanahitaji mbinu kubwa sana ambayo kila mtu inafedhesha, kila mtu anahitaji aipate hiyo mbinu. Lakini maisha ni mzunguko ambao unazunguka kwa pale pale. Kiumbe chochote kwenye dunia hii kina nafasi chache sana ya kuishi kwenye dunia. Unaweza ukapata kumbukumbu ya mtu ambaye aliyepotea mwaka 1920, lakini huwezi kupata kumbukumbu ya mtu ambaye amezaliwa mwaka 1920 mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo tunaishi maisha, tunaishi muda mchache, bali historia inabaki muda mwingi sana. Kama unavyoona manabii, kama unavyoona mitume, ni watu ambao wameishi miaka mingi iliyopita, lakini bado nafasi zao zipo. Hakika amini imani yako ambayo unaiamini, kwa sababu ndiyo itakayokuponya kesho. Amini nafasi yako ambayo unaitegemea, kwa sababu ndiyo itakayokupa chanzo cha uelekeo wako. Mwanadamu ni mtu hatari sana. Mwanadamu ni mtu katili sana. Hivi ushawahi kujiuliza, mtu aliyepata njaa akaomba chakula akanyimwa, lakini mtu aliyeshiba alienda kuomba pombe akapewa. Hii ndo dunia bana.